كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، وخاصة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tunakwenda katika Suratul Haqa katika aya ya 13. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha nufikha fi ssuri nafkhatun wahida. Hii ni aya katika Suratul Haqa, angalia hapo. Allah anasema fa idha nufikha fi ssuri nafkhatun wahida, litakapopulizwa baragumu mara moja. Nafkhatun wahida. Fa idha nufikha fi ssur nafkhatun wahida, litakapopulizwa baragumu dunia nzima. Wa humilatil ardu, qala almufassirun rufi'at min amakiniha, rufi'at min amakiniha. Hakadha fassara hadhihi alaya al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahimahullah. Wa humilatil ardu wal jibalu, rufi'atil ardu wal jibalu min amakiniha fadukkata, milima na ardhi vitaondolewa, vitang'olewa pale ilipo. Ardhi hii ya Tanzania itang'olewa, ardhi ya dunia nzima itang'olewa pale ilipokuwa. Waljibal, na milima itang'olewa, mlima Meru, mlima Kilimanjaro, sio milima ya wapi itang'olewa. Fadukkata dakkatan wahida, yani itagonganishwa mgonganisho mmoja. Fadukkata dakkatan wahida, itagonganishwa, yani ardhi na milima vitagonganishwa namna hii, kwa sababu itakuwa ni siku ya Kiyama, kama ilivyo katika sura ya 99 aya ya kwanza, Allah anaposema idha zulzilatil ardu zilzalaha, yani idha hurrikatil ard, itakapotikiswa ardhi mtikisiko uliokuwa mmoja. Hiyo ni siku ya Kiyama ambayo sisi wanadamu tutakuwa tupo katika ile hali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa humilatil ardu wal jibal, bimaana rufi'atil jibal wal ard min amakiniha allati khuliqa fiha, ardhi na milima vitanyanyuliwa pale, vitaondolewa pale vilipokuwa, na ndipo Mwenyezi Mungu alipoiumba milima ilipoumbwa itaondolewa pale. Fadukkata dakkatan wahida, vitagonganishwa mgonganisho uliokuwa mmoja, itagonganishwa mgonganisho uliokuwa mmoja, na hii itakuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaumaidhin, siku hiyo, yani yaumun tudakku al-ard waljibal au yaumun turfa'u al-jibal wal-ard, siku ambayo itakaponyanyuliwa milima na ardhi. Waqa'atil waqi'a, qala al-Qurtubi qamatil qiyama, ndipo qiyama itakaposimama. Na hiyo itakuwa ni siku gani ndugu zangu? Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Taqumu alqiyamatu yawma aljumaa, qiyama itasimama siku ya Ijumaa. Na siku moja ya qiyama ni sawasawa na miaka elfu, ni sawasawa na miaka 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwa ina maana siku moja ya kiyama ambayo ndio itakuwa siku ya Ijumaa na ndio siku kiyama itasimama, itakuwa ni miaka 1000 ya hapa duniani. Ina maana hayo itakuwa ndiyo masaa 12 tuseme, au masaa 24 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni siku ya kiyama kama ilivyoelezwa katika Suratul Hajj, sura 22 aya 47. Wayastajilunaka bil adhab, Muhammad, hao Makuraish, hao watu ambao wasiomwamini Allah, Hao makafiri wanakuomba kama kweli wewe ni mkweli, basi lete hiyo adhabu. Wa inna yawman inda rabbika, waambie siku moja kwa Mola wako, siku moja ya Kiyama, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, sawa sawa na miaka 1000 ile mnayohesabu. Hii itakuwa ni siku ya Kiyama, itakuwa katika dual Auropa, dual Asia, dual Afrika walqura almujawira lihadhihi ad-duwal, yani itakuwa nchi za Ulaya, nchi za Asia, nchi za Afrika na miji itakayokuwa maeneo haya yote, siku hiyo itakuwa chini ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakayeweza, hatakuna atakayeweza, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaumaidhin waqa'at alwaqi', Allah akasema wanshaqqat as-samaa, na mbingu zitachanika. Hizi mbingu tunazoziona zitapasuka. Wanshaqqat as-samaa, mbingu zitapasuka. Qala al-Qurtubi insada'at watafattarat, mbingu zitapasuka. Waqila tanshaqu linuzuli ma fiha min almalaika, baadhi ya wanachuoni wanasema mbingu hizi zitapasuka kwa sababu malaika watakuwa wanashuka sasa kutoka mbinguni kuja hapa. Wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzila almalaikatu tanzila, kama ilivyo katika Suratul Furqan aya ya 25. Kwa ni kwamba mbingu zitapasuka na malaika wataanza kushuka. Malaika wanashuka hapa duniani kwa ajili ya nini? Wanakuja kuja kutekeleza majukumu ambayo Mwenyezi Mungu atakayokuwa amewapa hiyo siku ya Kiyama, ambayo hiyo siku mimi na wewe na wengineo wowote wale tutakuwa katika kizaazaa, kwa sababu yaumul qiyama ni siku nzito sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wema. Wanshaqqati samaa, insadaat samaa, mbingu zitapasuka, zitachanika. Fahiya, hizo mbingu siku hiyo, fahiya yaumaidhin, mbingu siku hiyo, wahiya dhaifa, zitakuwa mbingu ni laini sana, zitakuwa mbingu ni laini sana. Haya anaeleza Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa pembezoni mwa hizo mbingu na pembezoni mwa hiyo ardhi. Walmalaku ala arjaiha ala atrafiha hina tanshaqu lianna as-samaa makanahu, ardhi yani mbingu itakapokuwa imepasuka, wale malaika watakuwa wamekaa pembezoni mwa zile mbingu, kwa sababu mbinguni ndiko waliko wale malaika. Walmalaku ala arjaiha ala atrafiha, malaika watakuwa pembezoni, watakuwa pembezoni mwa ile mbingu. Subhanallah, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wayahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba arshi ya Mola wako siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, thamania, ni malaika wanane. Malaika wanane ndio watakaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Arshi ni kubwa kuliko dunia. Ukiichukua dunia yote, dual Auruba, dual Asia, dual Afrika, walmanatiq allati fiha au albuldan allati fiha, ukichukua nchi za Ulaya, nchi za Afrika, ukachukua na miji na nchi zilizomo katika hayo mabara, ukitumbukiza katika arshi, kalibra idha ulqiyat fil bahri, kama vile sindano ukiitupa baharini. Sindano ukiitupa baharini ni kwamba haina kitu. Kwa hiyo dunia ukubwa wake ni sawasawa na sindano katika arshi. Wayahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba arshi ya Mola wako siku hiyo, fauqahum, watakaokuwa juu yake, yaumaidhin, siku hiyo, thamania, watakuwa ni malaika wanane, watakuwa ni malaika wanane. Unakwenda katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema yu'ta bijahannam yaumaidhin, italetwa jahannam siku hiyo, laha 70,000 zimamin, jahannam itakuwa na kamba, itakuwa na minyororo 70,000. Maa kulli zimamin, kila mnyororo mmoja, alfa malakin, utakuwa umeshikwa na malaika 1,000, yajurunaha, watakuwa wanaivuta ile jahannam kwenda kuiweka pahala itakapokuwa. Kwa hiyo malaika watakaoivuta ile jahannam ni malaika, watakaoivuta jahannam ni malaika wangapi? 70,000, 70,000. Na katika kila mnyororo Katika kila mnyororo watakuwepo malaika 70,000. Jumla watakuwa ni malaika wangapi hao? Jumlisha hapo unapata kiasi gani? Naam, watakuwa jamani, hesabu hizo. Haya, rawahu Muslim. Hadithi ameipokea Imam Muslim fi kitab aljanna wa naimuha, babu fi shiddati harri nari jahannam wa bu'di qa'riha, hadithi ya 2284. Sasa hapa inaonyesha arsh ni kubwa kuliko jahannam. Kwanza watakuja malaika 70,000. Jahannam italetwa ikiwa na minyororo mingapi? 70,000. Sawa. Anasema yu'ta bi jahannam, italetwa jahannam laha 70,000 zimamin. Jahannam itakuwa na minyororo kamba 70,000. Sawa? Lakini maa kulli zimam, kila mnyororo mmoja, mnyororo wa kwanza kuna malaika 70,000, 70, 70, 70, 70. Kwa ina maana kila mnyororo mmoja una malaika 70,000. Ukijumlisha jumla watakuwa malaika wangapi hao? Jawabu halijapatikana. Mathematics hatari sana, hesabu, ugonjwa wa taifa huo. Haya, twende maana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbik, na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu wakati zimepasuka. Wa yahmilu arsha rabbika, na watakaoibeba malaika, yani arshi ya Mola wako. Qala Ibn Abbas thamaniyatu sufufin min almalaika la ya'lamu adadahum illa Allah. Ibn Abbas anasema zitakuwa ni safu 8 za malaika watakaoibeba hiyo arsh, safu 8 za malaika. Hakuna anayejua malaika safu 8. Abdullah ibn Abbas akasema thamaniyatu sufuf, itakuwa ni safu 8. Waqala Ibn Zaid hum thamaniyatu amlak, watakuwa malaika wanane. Wa anil Hasan qala Allahu a'lam kam hum, Allah ndiye anayejua ni wangapi. Waqala al-akharun mufassirun akharin qalu thamaniyatu am thamaniyatu alaf, ama watakuwa malaika 8,000. Wote hao watakuwa wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu fikiria, hapo ndio kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe ndipo yupo hapo, na kuna watu watakuwa chini ya kivuli cha arshi ambao tuliwataja jana, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika hao imamun adil, wa pili washabun nasha fi ibadati rabbih, watatu wa rajulu qalbuhu muallaqun fil masajid, wa nne wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, na watano wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, wa sita wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa saba wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat ayna, yani dam'at ayna, kharajat ad-dumu' min aynayhi bisababi dhikri llahi azza wa jalla. Kwa hiyo hawa ni watu wanane. Mnakumbuka jana niliwataja, si ndio? Au sio? Niliwataja watu wanane ambao watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie katika hao. Sasa wayahmilu arsha rabbika yawmaidhin fawqahum yawmaidhin thamaniya. Qala ba'd al-mufassirin al-kurubiyun almuqarrabuna ila Allah subhanahu min almalaika wa hum Jibril wa Mikail wa Israfil. Malaika watakaokuwa wanaongoza msafara huu wa kuibeba arshi watakuwa ni nani? Ni wale malaika ambao wapo karibu sana kwa Allah, Jibril, Mikail na Israfil. Hawa ndio malaika ambao watakaoongoza huo msafara. Haya, Allah akasema yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, tu'radun, mtapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la takhfa minkum khafiya, halitofichika jambo lolote. Bal maanahu alhisab wa taqriru al-a'mal alayhim lilmujazat. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yu'radu an-nasu yawm al-qiyama, wataletwa watu siku ya Kiyama. Sasa hapa ndugu zangu, hii ni siku ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote, na kumuomba ni nini? Ni kufanya matendo mema kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, i'ta'u al-kitabi bilyamin dalilu ala an-najat. Qala Ibn Abbas kwamba yule ambaye atakayepewa kitabu chake, yani daftari lake la matendo yake, malaika akampa kwa mkono wa kulia na yeye akapokea kwa mkono wa kulia, ni alama kwamba ameokoka na Jahannam, ni alama kwamba Jahannam ameokoka. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa daftari la matendo yake biyaminihi, biyaminihi ba'u ba'ul mulabasa, kwa kutumia mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema haumu qra'u kitabiya, haumu, haumu bimaana khudhu, waqila haumu ya rijal, yani haumu yani taalau, ebu njoo muangalie, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi niliamini, anni mulaqin hisabia, kwamba mimi nitakutana na matendo yangu. Na kwa sababu Muislamu anaamini atakutana na matendo yake, ndiyo maana anasali khamsa salawat, salatu alfajr, salatu aldhuhr, salatu almaghrib, salatu alasr, salatu almaghrib, salatu alisha waljumaa, ambayo inakuwa Ijumaa, mbadala yake inakuwa ni siku ya adhuhuri, isipokuwa kwa msafiri Ijumaa kwake sio lazima, lakini akiswali ni sahihi, asiposwali ni msafiri akaswali adhuhuri yupo sahihi. Kwa ina maana hawa ambao wanafanya sala tano, halafu sasa hawa wanakuwa wanafanya mambo mema, sadaqat, khairat, tabarruat, ihsani ila nnas, khairat ila nnas, istithmar fi turuq alkhair, kuzalisha katika mambo ya kheri, sawa, kuangalia mambo ya kheri, kufanya mambo ya kheri, kuangalia usafi wa misikiti, umaridadi wa misikiti, namna gani watu watatawadha, maji ya kutawadha, sawa, hafrul abar, kuchimba visima, islahul anabib al abar, kutengeneza mabomba ya visima, binau madaris alquran, kujenga madrasa za Quran. Ndugu zangu Waislamu, tumeshughulika sana kujenga shule za kawaida, lakini hakuna anayeshughulika na kujenga madarisul Quran. Hakuna, hakuna. Na hatushughuliki na walimu wa Quran. Walimu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya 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 mabaya. Mudarrisul Quran, muallim katatibu al-Quran, maishatuhum danka wa hayatuhum sayyi'a, akalatuhum mashakil. Walimu wa Quran, ada za madrasa hatutoi, ada za shule madrasa hatutoi, Waislamu hatutoi ada za shule madrasa Qur'ani hatutoi. Tunadaiwa na madrasa nyingine shilingi 1000 ya Tanzania, shilingi 1000 ya Tanzania ambayo ni sawasawa na riali moja ya Dubai ama ya Saudia. 1 riyal likulli tilmidh wahid fi katatibi madrasa. Wa ma'a dhalika almuslimun ma yunfiqun, ma yadfa'un awliya al-umur. Pamoja na hivyo wazazi hamtoi, wazazi hamtoi. Waislamu hamuoni haya, hamuoni haya, hamuoni haya, hamtoi ada za Qur'an. Hivi hamjisuti, hamjisusubiki wenyewe kama wanavyosema watu wa Kigoma, hamjisusubiki wenyewe? Shule, masomo ya shule mnatoa ada mamilioni, malaki, madaris durusun asriya malayini tadfauna, mnatoa sababu kuna mathematics, kuna biology, kuna chemistry, kuna bookkeeping, kuna commerce, kuna GS, sio kuna vitu gani, kuna vitu gani, sio kuna practice, sio kuna homework, sio kuna dude, lakini Quran, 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 kalamullah, kalamullah, kalamullah. Ma tadfauna amwalakum litadrisi alquran, hamtoi mali zenu na wala hamna habari na madrasa za Quran. Na hao hao ndio mnataka washonee sanda, hao hao ndio mnataka wasomee dua, na hao hao ndio mnaotaka mkiota ndoto mbaya mbaya waombee dua. Waislamu, nafikisha ujumbe huu duniani. Quran, Quran, wallahi wallahi wallahi, bila Quran, bila Quran, Muislamu thamani yako kwa Allah Thamani yako kwa Allah ni chafu sana bila Qur'an. Naomba ujumbe huo ueleweke. Naomba mnielewe na watu dunia nzima, naomba mnichukie wote. Lakini wallahi Qur'ani hamuitaki Uislamu. Hamna thamani na walimu wa Qur'an. Hamna thamani na walimu wa Qur'an. Hamna thamani na walimu wa Qur'an. Mwalimu akidai hela yake anaambia ustadhi anapenda hela sana. Anapenda ustadhi hela. Oya, nani asiyependa hela? Nani? Na hela haina manhaj. Si unajua? Hela haina manhaj. Hela haina Ahlus Sunna wal Jamaa wala haina nani. Hela haina tariqa wala sufi. Hela haina salafi. Hela haina tariqa Qadiria, Uwaisia, Chashtia, Shadhilia. Hela haina manhaj. Hela ikikuvuruga inakuvuruga na unaweza ukaacha ibada. Lakini Qur'an, walimu wa madrasa wana kodi za nyumba, wana zamu za kulipa umeme, wana familia, wanakula vipi? Hamuoni haya Waislamu? Hamuoni haya? Jumlisha nao maimamu wenu, jumlisha na mao waadhini wenu, jumlisha na watu wa usafi wa misikiti. Haya nazungumza, mimi si mwalimu wa Qur'an, lakini nimepitia mwalimu wa Qur'an pale Madrasatun Najah kwa Sheikh Muhammad Mteto Manzese pale mwaka 81, 82, 83 nilikuwa mwalimu pale. Mwalimu kwa mwezi shilingi 50, shilingi 50 kuilipa shilingi 50. Wakati huo nakaa mtaa wa Babati, kodi nilikuwa nalipa shilingi 100 chumba cha uwani. Wazazi hawalipi shilingi, hawalipi, hamlipi. Na nitaomba mkomenti, mkomenti, mkomenti mpaka zijae kwenye YouTube. Lakini Waislamu mna roho mbaya kwenye Qur'an. Kalamun yakhruju min samimi qalbi, haya ni maneno yanatoka from my heart. Hamna thamani na Qur'an Waislamu, hamna thamani na Qur'an. Waangalieni masahaba namna walivyoipenda Qur'an, namna walivyotumikia Qur'an, mpaka Allah akasema radiyallahu anhum waradu anhu. Aina antum wasahaba? Khadamu alquran, ja'alu alqur'ana hayatahum, ja'alu alqur'ana ma'ishatahum. Aina antum walquran? Subhanallah. Waislam, Waislam, unamuona mtoto anasoma Qur'an vizuri sana. Huyu mtoto mpaka anasoma Qur'an, yupo ambaye aliyemnoa ulimi na akili. Unamwangaliaje huyu mwalimu? Roho mbaya. Hebu jirekebisheni kwa maneno yangu haya. Roho mbaya. Na Waislamu mna tabia moja, kila mnapokuwa shekhe akiwaambia ukweli, sema huyu shekhe mbona ana maneno makali, ama ametumwa huyu bwana, sijui ameshakuwa mtu wa usalama. Acheni roho fifi, mna roho kutu. Walimu Qur'an wanaishi maisha mabaya, waadhini wanaishi maisha mabaya. Muadhin Bilal sauti yake inafika katika samaa, wewe sauti yako inafika wapi? Maimamu wenu hawa. Mimi sio imamu na sitaki kuwa imamu. Niliyoyaona wakati ninasoma Haramaini, nikiwa ninasoma Haramaini hapa Mnazi Mmoja, nakaa pale Kondoa, Magomeni Kondoa, katika msikiti wa Tariqatul Qadiria kwa Sheikh Mkuranga. Nimeona mengi na misikiti mingi nimeona mengi. Nipe milioni 5 niwe imamu, ninunulie gari, ninunulie nyumba, nisomeshe wanangu. Siko tayari kuwa imamu. Nitakuwa dei wako, siji nitaswali, alafu ninakuwa poa. Bas, sina bifu mwanangu, because misikiti maduka ya watu. Ukifanya mchezo shauri yako, unaweza kumkuta kuku anawika, unaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, kokoliko, anakuangalia kuku hivi, adhana inaendelea iendelee. Kwa mchezo wewe, swali, ondoka, misikiti ya watu. Umenisikia? Umenisikia? Qur'an. Sasa hawa watakuwa siku ya Kiyama. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, Kwa mkono wake wa kulia. Fayaqulu, atawaambia watu, ha umu, ebu njoni muangalie, iqra'u kitabia, someni madaftari langu. Chukua mfano vijana ambao wanaofanya mtihani wa form 2 national exam au form 4 national exam au form 6 au vioni, siku yanapokuwa yanatokea matokeo katika mitandao, tayari katibu wa NECTA ametangaza, yani mwanafunzi ambaye amepata division 0, division 4 hawezi akasogelea pale kwenye notice board, hawezi. Lakini yule mwenye division 1, division 2, division 3, yani anapita pale kila wakati. Mwalimu, teacher, umeangalia matokeo? Umeona mwanangu, umeona mambo, umeona. Lakini yule wa division 0 hapiti pale. Ukimwambia sasa, oya teacher, unazingua bwana, oya teacher, teacher unazingua mwanangu, achana na hizo, shapigwa mimi. Sawa, kwa sababu nazungumza mimi kwa sababu ni mwalimu. Naam, ukishakuwa mwalimu, ukiwa mwalimu, mwalimu ni baba. Alafu mwalimu unabadilika sometime unakuwa afande. Alafu mwalimu ni mlezi, mwalimu ni mshauri, mwalimu unakuwa babu, mwalimu unakuwa bibi, mwalimu unakuwa mama, mwalimu unakuwa ni mtetezi. Lazima uwe katika hali sometime unakuwa na wanafunzi, yani unajifanya kama vile yani unachanganyika nao, lazima uende namna hiyo. Alafu unakuwa rafiki. Sometime mwanafunzi unakuwa rafiki, anakueleza ya moyoni mwake namna gani anavyoishi maisha yako yako vipi. Unafika pahala mwalimu unamsikiliza yule mtoto, unasikia mishipa tu inauma, lakini utamsaidia vipi? Sawa. Sasa siku ya Kiyama, fayaqulu ha umqra'u kitabia, someni daftari langu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilijua tu kwamba hakika mimi nitapata malipo yangu. Fahuwa, huyu bwana aliyepewa daftari lake, huyu mwanamke Muislamu aliyepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu ana matendo mema aliyofanya, fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya radhi za Mwenyezi Mungu. Fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo ya juu, pepo ya juu. Kutufuha, matunda yake kuyachuma, dania, yani matunda yenyewe yanajisogeza karibu, matunda yenyewe yanajisogeza. Hatuamini haya, lakini hapa duniani kuna baadhi ya nyumba nyingine za watu ambao Mungu amewapa neema, ukipita tu karibu na taa inawaka. Kweli si kweli? Sasa hapa duniani Allah anashinda vipi? Anashindwa vipi? Unaingia sitting room, taa zinawaka, unakaa unashangaa shangaa, zimewaka wapi? Ambia bwana karibu. Mwenye nyumba mwenyewe akwambia bwana karibu, bwana karibu. Unakaa kwenye nyumba sitting room, unaulizwa unataka chai nini, inawekwa kwenye meza au juice. Pale pale ulipo kuna baadhi ya meza nyingine zimetengenezwa teknolojia, yani watu wenye uwezo. Pale ulipo meza inazunguka inatembeza juice. Sababu ya nini? Ana hela. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Weka kwenye kigoda, kalia mkeka, kalia jamvi la Kariakoo, mtaa wa Kongo, lakini mwenzako ile inaletwa namna hii, kutufuha dania. Ndugu zangu, nakwenda katika mlango, nakwenda katika Riyadhus Salihin, mlango wa mwisho wa Imamu Nawawi, anazungumzia habari ya pepo. Hebu isikilize habari ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Quds, qala Rasulullah, qala Allah ta'ala, a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, hao watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia, ma la ainun ra'at, neema ambazo, starehe ambazo, raha ambazo, maisha ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio kupata kusikia, wala khatar ala qalbi basharin, wala haijawahi kupita katika mawazo ya mtu. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalq, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi kitabi at-tafsir, wa Muslim fi kitab awail kitab al-janna wa sifatu hadithi 2824. Hiyo ni pepo. Haya, hadithi inayofuatia fi jannatin aliya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu zumratin yadkhuluna aljanna, kundi la kwanza litakaloingia peponi, kundi la kwanza litakaloingia peponi katika hao watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, ala surati alqamari lailati albadr, Kundi la kwanza watakaoingia peponi watakuwa na nyuso, yani maumbile yao, miili yao watakuwa wanang'aa kama mwezi wa Lailatul Badr, mwezi wa tarehe 13, 14, 15. Tena ni mwezi ambao hakuna mawingu. Yani mtu kuanzia kucha zake miguuni, unyayo mpaka kwenye nywele anang'aa kama taa ya tronic. Anang'aa mwili mzima. Sababu nini? Alifanya mema duniani. Hilo ni kundi la kwanza. Thumma alladhina yalunahum, kisha litafuatia kundi lingine kuingia peponi. Ala ashaddi kawkabin durriyi fi samai idaa, watakuwa wanang'aa zaidi ya nyota inayong'aa. Kuna baadhi ya nyota huwa zinang'aa. Hapa mjini mara nyingi hatuwezi kuona nyota zinavyong'aa kwa sababu ya haya mataa, lakini kwa wale wa vijijini ambao hawajafikiwa na umeme, inapokuwa tarehe 13, 14 mwezi unauangalia na kuna nyota zinang'aa sana sana sana. Sasa kuna watu watafuliwa wana mwanga huo. Sasa peponi itakuwaje jamani? Sikiliza, watu wa peponi la yabulun, watu wa peponi hawatakwenda haja ndogo, hakuna mkojo huko. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawatoenda haja ndogo. Kwa hiyo ina maana hata kufusa hakuna peponi. Kwa hiyo hamna kufusa. Sasa sijui maharagi yatakuwepo au atakuwepo. Wala yatfulun, peponi hawatotema watu mate, hakuna kutema mate. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatokuwa na mikohozi wala makamasi wala mafua. Amshatuhum, vichanio vyao vya watu wa peponi. Sikia mwanangu huyo, vichanio vya watu wa peponi, adhahab, vimetengenezwa kwa dhahabu. La ilaha illa Allah, Allahumma ja'alna minhum. Lakini tuseme amin, kila mtu apambane kwa matendo mema yake, sawa. Warashuhumul miski, harufu yao ya mwili. Mtu wa peponi atakapokuwa anapita, anapita mtu anatoa harufu ya miski mpaka vikwapa vyao. Peponi hakuna vikwapa, hakuna kikwapa kabisa. Hata kama mtu alikuwa na kikwapa kikali hapa, lakini ameingia peponi, akipita anatoa harufu ya miski. Na Muislamu kutembea ananukia harufu nzuri, ndiyo sunna ya mitume wote, ndiyo sunna ya mitume wote wote, kunukia. Sisi Waha Kigoma tunasema ukumota ahamota neza, ananukia vizuri. Ndiyo sifa ya watu wa peponi, sio kwamba anatembea na majini. Acheni mawazo ya kipagani. Yaani mtu akitembea anatoa harufu nzuri, so, bane ama mashehe tu, mashehe wenyewe siku hizi mnatembea na majini. Mimi mara ngapi naambia mimi natembea na jini, mimi mwenyewe jini. Kwa sababu mitume walitembea na harufu nzuri. Kwa nini mimi nitembee na harufu ya kipapai? Sawa. Kila mtu anunue mafuta ambayo kulingana na uwezo wake, mafuta mazuri, mafuta mazuri. Hata ukiwepo ukiondoka, wanajua hapa alikuwa fulani, wameshakuzoea. Naye mafuta yanatofautiana, kila mtu na bei yake. Waislamu nukieni, acheni kunukia harufu ya miogo. Ama kafiri shauri yake. Wao sikia Abu Jahali alikuwa ananukia, Abu Lahab alikuwa ananukia, Umayya ibn Khalaf alikuwa ananukia, Walid ibn Mughira alikuwa ananukia. Hawanukii. Lakini mitume wa Allah, Firaun alikuwa hana harufu nzuri. Mkorofi wa kwanza duniani alidai yeye ni Mungu. Afu Mungu akamuumbua siku moja, Firauni yuko chooni anashusha mzigo, Ibilisi akamkuta huko chooni. Akashuka akamwambia, wewe ni nani wewe? Ibilisi akamwambia, kwani unijui? Akamkuta anashusha mzigo, tena mzigo wenyewe ule wa magunia ule. Wewe unijui? Akamwambia mimi sikujui. Akamwambia wewe si ndio umeniumba wewe, si ni Mungu wewe? Si umesema wewe ndio Mungu? Umenisahau mimi kiumbe wako? Ibilisi akamwambia, kumbe Mungu mwenyewe anakwenda chooni kushusha mzigo, wewe sio Mungu. Alafu akapotea. Sawa. Kwa hiyo warashuhumul miski rihuhum, harufu yao ni miski. Miski harufu nzuri. Sawa. Kuna watu wengine wakisikia harufu nzuri wanaanza kupandisha pandisha. Jamani, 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 pana. Haya, Mtume akasema wa majamiruhumul uluwa udu tib, na viotezo vyao vimetengenezwa kwa aina ya mti uluwa.
ni mti wa aina ya tib. Azwajuhum, wake zao watu wa peponi, wake zao wanaume wa peponi, alhurul ain, ni mahurul ain, ala khalqi rajulin wahidin, wameumbwa kwa umbile la mtu huyu mmoja, ala surat abihim Adam, wanawake wa peponi wote wana umbile moja. Watu wa peponi, wanawake peponi urefu wao unajua ni ngapi? Mtume akasema situna dhiraan fi sama, wana urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, mita 34 hiyo. Mume mrefu, mke mrefu. Hebu angalia shughuli hapo, jimu ikianza huko inakuwaje? Kwa hiyo peponi, kwa maana hiyo hakuna watu wafupi. Tumeelewana vizuri? Mtu mfupi ni mtu wa peponi, amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, atafanyiwa modification huko kaburini, atanyooshwa. Akitoka tu kaburini, huyo dhiraa 60. Haya, Mtume akasema walikulli wahidin minhum zawjatan, kila mwanamume mmoja peponi atakuwa na wake wawili. Yura mukhu suqihima, inaonekana supu ya miguu yao, yani yule mwanamke huru lain mguu wake, min warai lahmi min alhusn, mguu wake kuanzia kwenye magoti mapaja mpaka chini, unaona ile supu, yale maji ya ndani. La ilaha illa Allah, la ikhtilafa bainahum, kutakuwa hakuna ugomvi kati ya mke na mke, kati ya mke na mke hakuna ugomvi, wala tabaghudha, wala chuki. Watu wa peponi, qulubuhum qalbu rajulin wahidin, watu wa peponi moyo wao utakuwa ni moyo wa mtu mmoja. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiya, watu wa peponi itakuwa ni subhanallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Itakuwa hiyo ndio tasbihi yao watu wa peponi. Rawahu nani? Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalq, babu ma jaa fi sifati al-janna, wa fi kitabi al-anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyati, hadithi ya 300, 230, 232. Katika Muslim kitabu al-janna babu awwal zumratin tadkhulu al-jannata, hadithi ya 2834. Hiyo ni peponi. Hao ni watu wa peponi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Sawa. Hadithi nyingine, wa an Jabir radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Jabir, yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula umo. Umesikia jamani? Watu wa peponi watakula umo, wayashrabun, na watakunywa humo, wala yataghawatun, watu wa peponi hawatakwenda haja kubwa, wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatakuwa na makohozi au mafua, wala yabulun, watu wa peponi hawatakuwa na haja ndogo, walakin, lakini watu wa peponi, taam dhalika, taamuhum dhalika, chakula chao si wamekula. Sawa, mtu anapokula si anatoa mbwewe? Mtume akasema jushaun, watatoa mbwewe karashil miski, huku kila sinatoa harufu ya maharage ama vitunguu ama kachumbari ama maharage au harufu ya sigara. Mtu kwa mfano mpiga fege na harufu ya fegi inatoka, sawa. Lakini sasa watu wa peponi wakitoa harufu yao ni miski. Yulhamuna tasbiha watakbira, yulhamun maana yake ni kwamba watawezeshwa kumtaja Mwenyezi Mungu kama yulhamuna nafas, yani mtu wa peponi atakuwa anamtaja Mwenyezi Mungu kama vile pumzi. Hapa tulivyo hapa sote tunapumua, mimi na wewe tunapumua. Nani anajua hii pumzi yake inakwenda vipi? Hakuna anayejua, daktari yoyote hajui. Anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi sifati aljanna wa ahli aljanna, hadithi 2835. Ndugu zangu, watu wa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Hadithi nyingine Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna fil jannati, hakika peponi, shajara, kuna mti. Peponi kuna mti. Yasiru rakibu, atatembea mtu aliyepanda farasi, asari, mwepesi, miata sana, miaka mia, Ma yaqtauha, bado hajakata masafa ya kutoka katika ule mti, bado hajafika. Na hicho ni nini? Akasema yasiru rakibu fi dhilliha, na hiyo ni nyumba ya mtu mmoja. Hadithi rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu fi sifati al-jannati wan-nar, hadithi ya 336 mpaka 233 kuanzia huko. Wa Muslim fi kitab al-Janna babu fi sifati al-janna wan-nar, hadithi 2826 mpaka 828. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisome hadithi ya mwisho ya habari ya peponi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema inna fil jannati suqa, peponi lipo soko, gulio. Wanasema ndugu zangu wa Kenya, gulio, naenda gulioni, yani au wanasema markiti, na Zanzibar ni hivyo hivyo. Inna fil jannati suqa, hakika peponi kuna nini? Kuna soko. Yatunaha kulla jum'atin, watu wa peponi watakuwa wanakwenda kwenye lile soko kila Ijumaa. Kila Ijumaa mwanangu, tunakutana sokoni peponi huko. Wakifika huko peponi, nini kinachotokea? Fatahubu rihu shamali, utavuma upepo wa kaskazini. Ule upepo kutoka katika kaskazini, fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim, ule upepo utakuwa unavuma kwenye nguo zao, zile nguo zitakuwa zinapeperushwa hivi na upepo. Fayazdaduna husnan wa jamala, wale watu pale sokoni wote watakuwa wazuri sana, warembo sana. Wakati wake zao wamebaki huko peponi, wamebaki peponi, wametoka ni wanamume tu, lakini wanawake wamebaki peponi. Fayarjiuna ila ahlihim, Mtume anasema hawa watu waliokwenda sokoni watarudi kwenye familia zao. Waqad izdadu husnan wa jamala, wakirudi nyumbani anabisha hodi pale peponi, kila mtu anakwenda nyumbani kwake, anaingia baba watoto amekuwa mzuri tofauti na alivyokuwa. Mkewe anamuuliza, fayaqulu lahum ahluhum, wake zao watawauliza, wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, wallahi mmekuwa wazuri sana. Baba watoto, mbona umekuwa mzuri maridadi, hukwenda hivyo. Fayaqulun, na mume naye atawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, na nyinyi baada yetu mmekuwa wazuri. Kwa hiyo huku mwanamke anakuwa mzuri sana na mwanamume anakuwa mzuri sana. Rawahu Muslim fi kitab aljanna babu fi suq aljanna, hadithi 2833. Hiyo ndiyo pepo. Lakini tunafanyaje? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika, wa fi dhalika, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Wa fi dhalika, wa fi dhalika ni'amul janna, rahatul janna, neema za peponi, starehe za peponi mlizozisikia. Washindane wenye kushindana. Wewe fanya hili, mimi nafanya hili, yule anafanya hili, hawa wanafanya hivi. Yani kila mmoja anaangalia kwamba lazima niende peponi, na ndiyo maana kuna watu wanamlazimisha Mungu, lazima niende peponi, nitakwenda peponi. Yani mtu anaamua jizulia kama hili msikiti hapa Qiblatain, ukifanya hesabu ili zulia unanunua nyumba Mbagala. Lakini mtu anasema ya Rabbi, nakuomba hili zulia limechoka, weka zulia jipya. Anatoa mamilioni anampa Allah. Huyu mwingine anasema kisima nitachimba mimi. Huyu naye mwingine anasema nitaweka mashine ya maji ya kunywa pale, wanywe watu maji ya baridi. Huyu naye anaweka MIC. Sawa? Angalia ukienda kusali hapa msikiti wa Mtoro, unasikia upepo ule, raha. Kuna MIC imewekwa pale chini, sijui iko 8 sijui 9. Kuna kidume kimoja kimemwambia Allah, mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka peponi. Anatoa hela yake. Ukienda msikiti wa Maamur, la ilaha illa Allah, kama una ugonjwa wa ngiri ukae mle ndani. Ukienda msikiti wa Kitumbini, la ilaha illa Allah, mpaka sehemu za kutawadhia. Sawa, msikiti mzuri umepambwa vizuri. Ukienda msikiti wa Ibadhi mjini kule, la ilaha illa Allah. Unakwenda na misikiti mingine, ina maana kuna watu wameamua, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe, tumefanya nini?
Balil insanu ala nafsihi, kila mwanadamu. Wa fi dhalika, tushindane kama tunavyoshindana katika mipira, tunavyoshindana katika mipira, tunavyoshindana katika kukodisha viwanja vya kucheza mpira. Watu wanakodisha viwanja vya kucheza 1 hour, sijui wanalipa shilingi ngapi hapa Dar es Salaam. Walimu wa madrasa hawana mishahara, maimamu wanaishi maisha magumu. Waislamu, haya ninayowakumbusha yanawakera sana, na mtaniona ni kero, na naomba mnione kero. Naomba radhi za Allah, sihitaji unipende, bora nipendwe na majini kuliko wewe ambao hutaki kusikia maneno ya Allah, lakini nitawaambia ukweli, na ninaomba hawa majini waliomo humu ndani na wao wayasikie, wakawaangalia walimu wao Qur'ani, walimu majini, waende wapeleke taarifa huko kwao. Rusaganya amesema tuiangalie Qur'an, tuangalie madrasa za Qur'an, tuangalie khairat. Angalia hizi feni tangu tumeanza mpaka saizi umeme ngapi umepotea? Angalia maji yanayomwagika huko, miligramu ngapi zimepotea huko, sawa. Lakini kuna mtu anambia maji niulizeni mimi, maji niulizeni mimi, mwaga maji unavyotaka. Kuna kidume kinasema maji niulizeni mimi, kidume kingine kinasema mimi usafi wa msikiti niulizeni mimi. Ama ni watu wamejitolea. Wa fi dhalika faliyatanafasil mutanafisun. Siku moja nimefika pahala nikawakuta watu kama watano sita hivi wanaongea. Katika wale mmoja namfahamu, akaja tukasalimiana. Baada ya kusalimiana mimi nikaendelea na mambo yangu. Nilipokutana naye baadaye nikamwambia vipi, kulikuwa kuna nini? Akasema bana, wale unaona tumesoma madrasa moja, kuna madrasa tumesoma kule kwetu, hivi sasa ile madrasa tumejitahidi tumeijenga, na kuna walimu wawili tunawalipa kila mwisho wa mwezi, ndio tunapanga mipango, na watakuwa tayari wameshampa wakala, ikifika tarehe fulani peleka, ikifika tarehe fulani peleka. Wanajitolea watu. Waislamu, wekeni grupu hizo, msiweke grupu za kuchambana. Akina mama wa Kiislamu, wekeni grupu hizo, wekeni grupu hizo. Waislamu, vijana, kutaneni vijana watatu, wanne, watano, kulingana na kipato chenu. Hata kama mna uwezo kwa mwezi kumpa mwalimu wa madrasa 20,000, ni mchango mkubwa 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 mno. Naambia ustadh, endelea kufundisha maneno ya Mungu, si tuko pamoja na wewe. Na mnakuwa tayari kuna mtu mlishamwambia wakala, bana, namba hii na jina hili peleka. Ndugu zangu, huyu naye huyu anafuturisha. Hebu fikiria, unachukua mafuta ya kupikia, unachukua sukari, unachukua unga wa ngano wa sembe, unachukua mchele, unachukua tambi, unachukua tende, unachukua na vitu vingine, unachukua kifurushi kizima, unampa huyu mtu. Yeye umempa yeye kama yeye, lakini ana familia watu sita. Watu sita umewafuturisha wote, na kila mmoja umechukua thawabu zake, kila mmoja, lakini wao hawapungukwi na chochote, mpaka wanafurahi, wanafutari kwa furaha, wanamfurahia mama futari wakati wa kufurahi, wanamfurahia baba, ambacho kwa mwaka hawakili, lakini wanakula kwa mwezi. Hivi ndugu yangu, nadhani malaika wanafanya nini? Na Mtume anasema kila siku inapopambazuka asubuhi wanateremka malaika wawili duniani. Malaika wa kwanza anaomba dua, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Malaika wa kwanza anaomba dua, Allah, yule ambaye ni bakhili hataki kufanya khairati zozote, huyu samani, yule ambaye anafanya khairati, sadaqat, mbarikie katika kazi zake, mnyoshe mambo yake, kazi zake, afya zake, watoto wake. Malaika wanaitikia amin, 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 mpaka inafika katika mbingu. Ikifika kule Allah anawauliza malaika, mbona mnaitikia amin? Sema ya Rabbi, kuna mja wako fulani binti fulani, kuna fulani ibn fulani anafanya mambo mema. Allah anaitikia amin. Huyu naye anayefanya mabaya, huyu naye ambaye anaziwia mali, hata hana msaada wote, hana sadakati zozote, malaika anaomba dua, Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah mpe huyu anayeziwia sadaka. Malaika wanaitikia amin, amin.
Wanaulizwa kule, vipi? Asema kuna jamaa, hilo jamaa bana anakaba sana, hatoi kheri yoyote, yeye katika mambo ya kipuuzi tu. Mungu anaambia huyo shauri yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tushindane. Hizi ni pepo. Samahani, hii ni pepo. Tumeziona neema ambazo tumetajiwa sisi. Mimi na wewe tutafanyaje? Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi ndugu zangu, tufanye khairat. Mimi na wewe tufanye khairat. Ni kipindi cha kuweka group, vikundi, sawa? Nakubaliana wawili watatu, halafu mnajuana tabia. Bane, tusaidie jambo fulani. Bana, mi uwezo wangu kila mwezi nitatoa 1500, sawa. Bana, mi uwezo wangu nitatoa 3000. Bana, uwezo wangu mi nitatoa 4000. Bana, mi uwezo wangu nitatoa 5000. Zinajumlishwa pamoja, mnaangalia sasa kila mwezi tufanye nini, kila mwezi tufanye nini. Na mtakapokuwa group, vumilianeni tabia, vumilianeni tabia vile mtakavyokuwa. Kwa hiyo amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Watu wa peponi wataambiwa sasa, wanapewa kibali, kulu, kuleni, kulu, kuleni, washrabu, na mnywe, kulu, kuleni, washrabu, na mnywe, hanian, hali ya kuwa ni malipo kwenu, zawadi kwenu, pongezi kwenu, bima aslaftum, kwa matendo ambayo mema mlioyatanguliza, fil ayami alkhaliya, katika miaka iliyopita. Mlipokuwa hai mlifanya khairati, mlipokuwa hai mlifanya khairati. Kwa hiyo watakula, watakunywa. Kwa hiyo peponi itakuwa ni kula tu, kunywa tu, kutembea hapa na pale, na watu wa peponi watakuwa wanaonana. Yaani mtu wa pepo ya chini atakuwa anamtazama mwenzake ghorofa ya pili kama vile tunavyoitazama mbingu, apartment hiyo, na huyu mwingine anamtazama vile vile. Watu wa peponi ndivyo watakavyokuwa. Allah atujalie katika hao, atupe taufiki na atuwezeshe na imani ya Rabbi tuweze kufanya matendo mema. Kwa leo tunaishia hapa, inshallah kesho tutaanza sasa wa amma man utiya kitabahu bishimali, tumwangalie yule ambaye atakayepewa daftari la matendo yake kwa mkono wa kushoto, nini kitachomtokea. Tumuombe Allah salama. Kesho inshallah tutakutana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.